Lam yushra laha, haikuwekwa sheria kwa mwanamke rafu sauti fil adhani, kunyanyua sauti katika adhana. Kabisa kabisa, sheria yetu ya Kiislamu imeweka kizuizi, haifai mwanamke kunyanyua sauti yake eti anaadhini, anaita watu kwenye swala, ni haramu, kwa sababu mwanamke ni mtu wa kuhifadhiwa hifadhiwa hivi, hata sauti yake huko. Wala talbia, wala katika kuleta talbia. Watu wapo katika haji wanasema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika. Mwanamke haruhusiki kunyanyua sauti. Sauti za wanaume zitakuja juu katika hilo. Mwanamke atasema taratibu taratibu, haijawekwa sheria kwake kunyanyua sauti. Wala suudu ila safa wal marwa, wala kupanda asuud, kupanda juu kwenye mlima wa Safa, kwenye mlima wa Marwa. Wanaume watakiwa wapande, wende huku wapande. Mwanamke hataki kupanda, yatosha yeye kwenda kwa chini chini hivi, kenda Safa, kenda Marwa, kenda Safa, kenda Marwa. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke ni wa kuhifadhiwa na si wa kudhihirisha dhihirisha maungo. Haya, aambiwe apande, mara nshike huko, kama huku nguo imepanda, msuli umeonekana hivi na hivi, tafrani kweli kweli. Kaambia usipande wewe, tembea tu hivi chini, usiende kuadhini. Mwanamke kazuiliwa asifanye nini? Asiadhini. Na adhana ni fardhi ya kifaya. Ole wao wenye kuwakusanya watoto wa kike kisha wakawa wanawaweka mbele za watu katika mashindano ya Qur'an, kisha wanawarekodi na sauti ya mtoto wa kike yasikilikana, yarekodiwa mbele za watu, yarushwa ulimwenguni katika mashindano ya Qur'ani, mtoto wa kike kusoma Qur'ani. Ole wao, ole wao. Allahumma kitoto cha kike chenyewe kiwe hakija baleghe, Allahumma iwe hivyo. Kikisha kufikia umri wa kubaleghe, kikaekwa mbele za wanaume amama almala, kisha kinasoma Qur'ani pale, iwe ndo mashindano ya Qur'ani, iwe vipi iwe vipi. Wallahi billahi tallahi, jambo ni hatari kuliko watu wanavyofikiria. Ikiwa adhana ni jambo la fardhi ya kifaya, mwanamke hatakiwi kuinua sauti kuadhini. Vipi jambo hili halina hata ulazima katika dini, kwamba ndo watu waweke mashindano ya Qur'ani? Yakiwekwa haya, hayajawekwa haya, hatudhuriki kitu. Haya mashindano ya Qur'ani yakiwekwa haya, hayajawekwa haya. Lakini adhana kama hapajaadhiniwa, jamii nzima inapata dhambi. Sasa lile jambo la fardhi ya kifaya, mwanamke hatakiwi kuinua sauti yake. Vipi mkamuweke mbele za watu? Ndio wamejitahidi watu wa siku hizi, wamewavalisha niqabu mbele za watu, bado sauti ya mwanamke inainuka, anasoma Qur'ani. Na kuna baadhi ya wanawake wakisoma Qur'ani, subhanallah, wanaburudisha vibaya mno, vibaya mno. Sio tunakwambia unarudi nyumbani unamwambia wewe nisomee Qur'ani tu nibembeleze mpaka nilale. Sio mwanamke anashuka tu, Yasin wal Qur'an, anashuka anashuka anashuka, tahamaki huyo shalala zamani kabisa. Wako baadhi ya wanawake hivyo, acha mchezo, wanasoma Qur'ani. Wengine sawa, anasoma Qur'ani kama anatangwa pilipili manga hivyo, lakini kuna wengine wakisoma, sio tunakwambia inasomeka vizuri, basi wanawekwa mbele za watu. Tena utakuta kwenye mitandao akishakusoma ndo kasoma vizuri, basi kile kichwa cha habari kinaandikwa, angalia mtoto wa kike anavyoghani awaburudisha wanaume na oh, hivyo. Wallahi billahi tallahi, wanabeba dhima wenye kuyafanya haya. Kama kungelikuwa kuna mashindano, basi kama ndo yanajuzu hayo mashindano, tukikubaliana, basi wanawake waweke pahala pa wanawake, wanawake wao kama wao washindane Qur'ani zao, malize huko huko. Hakuna haja na sababu ya kuwaleta mbele za wanaume, hata kama tutawafunika sura zao, hakuna haja na sababu. Falyattaqullah, wenye kuyafanya hayo na wamche Allah jalla jalalu. Hakuna haja na sababu ya kumfanya hivyo mwanamke. Bas mwanamke kakatazwa mpaka kupanda katika Jabal Safa na Marwa, asipande, wala tajarrud fil ihram, wala kuvua, kujivua lile vazi lake la ihram, kama yatajarradu rijalu, kama wanavyovua wanaume. Mwanamume vazi lake la ihramu huwa liko la rubega, sio iko wazi, waona baadhi ya sehemu za mwili wake. Hakuna kwa mwanamke hiyo. Funika mwili wako wote.
Sio kwamba eti na yeye ihramu avae sijui upande mmoja uwe wazi, upande mmoja uwe hivi. La yatajarrad, hajiweki wazi fil ihram, katika vazi lake la ihram katika hija, kama yatajarradu rijal arrajul, kama ambavyo anavyokaa wazi mwanamme. Fa inna arrajula, kwa hakika huyu mwanamme, maamurun, ameamrishwa an yakshifa ra'sahu, kuweka wazi kichwa chake, asivae kofia, yuko hivyo kwenye ihram, tembea bichwa wazi huyo na bwana. Hatujawahi kumuona kichwa wazi ustazi wetu, ndo kwanza leo kwenye haji mtamuona tena, mtamuona para kabisa, atanyoa huyo kabisa kabisa. Anasema na mwanamme vile vile ameamrishwa wa alla yalbasa thiyaba almu'tada, asivae mavazi yaliyozoeleka kawaida. Wakati kwenye ihram pale mwanamme kaambiwa usivae mavazi yako ya kawaida unayovaa nyumbani. Wa hiya allati, nayo ni mavazi ambayo tusna'u ala qadri a'dha'ihi, yanayotengenezwa, tusna, yanayotengenezwa ala qadri a'dha'ihi, kwa kiwango cha viungo vyake. Kwa maana anakwenda kwa fundi anapimwa, si unataka kanzu, mkono unapimwa, mkono urefu ni ngapi, si ndio? Na shingo urefu ni ngapi, urefu wa mwili ni ngapi, upana kifua ngapi. Mwanamme kawaida huvaa mavazi ambayo hutengenezwa kwa kiwango cha maumbile yake yalivyo. Kwenye ihram kaambiwa usivae hivyo, utafunga tambara moja juu, tambara moja chini. Baadhi ya maeneo ya mwili wake unayakuta yako wazi. Anasema fala yalbasu alqamiswa, mwanamme havai kanzu wala sarawila wala havai suruali wala alburnusa wala havai burnus. Ma maana alburnus? Alburnus kullu thawbin ghita'u ra'sihi minhu. Wanasema Waarabu ni kila nguo ambayo kifuniko cha kichwa kimegandamana na nguo ile. Mwelewa? Pulova mwaita, sio? Yaani kanzu yako ambayo ina kofia lake la kufunika hivi, inaitwa burnus. Na zamani ilikuwa wanayo mavazi kama hayo ya kujikinga na baridi mazito, kama ilivyokuja katika hadithi ya mmoja katika masahaba, ilikuwa siku za baridi kali, anavaa burnus yake, kisha akiswali, wakati wa kufunga swala, ile mikono yake imekuja katika hadithi anasema tahta alburnus, yani lile guo anajifunika juu, mikono haionekani kwa sababu baridi kali, kajifunika mapaponi. Wakati wa kusujudu huwa anairusha pembeni ile nguo, alafu ili pate mikono yake asujudie katika ardhi ionekane, na hiyo ni nguo ambayo ina kofia hivi. Almuhim ni katika aina za nguo. Wala alkhuffa, wala mwanamme hatakiwi kuvaa hofu wakati huo wa ihram. Kwa hivyo haya yote haya mwanamme kaamrishwa hasa, usiweke kichwa wazi, usivae kanzu, yani nguo ambazo ziko sawa sawa na mwili hivi, shati, suruali, utavaa hivi rubega. Lakini anasema ila an qala, mpaka alipofika kusema wa amma almar'atu, ama kwa upande wa mwanamke, fa innaha, kwa hakika ye mwanamke, lam tunha, hakukatazwa chochote, an shay'in, kutokana na jambo lolote, min allibasi, katika mavazi. Hukuti kwamba mwanamke kakatazwa usivae vazi fulani, kama hivi mwanamme usivae hivi, usivae kanzu, usivae suruali. Mwanamke hajakatazwa kamwe. Kwa nini? Anasema liannaha ma'muratun, kwa sababu asili mwanamke ameamrishwa bil istitari wal ihtijabi, kujisitiri na kujiziba. Fala yushra'u laha dhidduha, kwa hivyo haiwekwi sheria kwake yeye kinyume na hivyo. Kwa hivyo hakuna haja ya kuanza kushughulisha watu, usivae nguo fulani, usivae nguo fulani. Huko hatuendi huko. Wewe sheria yako ni lazima ujistiri. Kwa hivyo hakuna kinyume na hivi, imetosha. Tumeelewana vizuri eh? Kwa vile kaamrishwa lazima ajistiri na kujiweka hijab, hakuna tena kinyume kwamba tena kuna haja ya kumwambia usivae suruali, usivae hichi. Hakuna haja hivyo. Jistiri moja kwa moja, avae mavazi ya kujistiri. Hakuna haja, hakuna mwanya wa kuweka wazi mwili wake. Lakini Lakini kuna jambo la kuzingatia, muniat, amezuiliwa mwanamke antatanaqaba, kuvaa niqabu wakati amevaa vazi la ihram. Niqabu tuijua vizuri eh? Ni hii maalumu inayotengenezwa kwa ajili ya kuziba uso, ndio inaitwa niqab, barakoa, sio Kiswahili tunaita barakoa, ingawa nyie mnajua barakoa ni za sanitizer, sio? Asli barakoa katika lugha ya Kiswahili ni kitu cha kufunika uso. Tayib, kawa sasa ndio inatumika barakoa tena sanitizer. Haya, almuhim, lakin muniat an tatanaqaba, lakini amezuiliwa mwanamke kuvaa niqabu, yani kuvaa vazi, kitu maalumu cha kufunika uso akiwa yupo katika ihram. Mwanamke kazuiliwa kufanya hilo, aeke uso wake wazi. Wa antalbasa alqafazaini, lakini pia amezuiliwa kuvaa alqafazaini. Alqafaz ni vazi ambalo mwanamke anavaa mkononi, yani gloves, sawa eh? Ikiwa ni ya ngozi au kama hizi za sufi na katani na sijui titron sijui nini, vitambaa hivyo. Almuhim, hayo mambo kakatazwa kwa hadithi ya Mtume. Dhibiti, kakatazwa kuvaa kitu maalumu cha mkononi na kakatazwa kuvaa kitu maalumu cha usoni. Hakukatazwa asifunike mikono yake wala hakukatazwa asifunike uso wake. Bimaana anaweza kama ana nguo pana hivi jilbab akafunika uso, akauziba uso wake mathalan, kwa kuwa pana wanaume wengi na haya zimekuwa nyingi, kufunika uso hivi akajistiri, anaweza kufanya hivyo, asivae kitu maalumu. Hii ni niqabu ya kufunika uso au mikono. Ikiwa yeye amevaa shungi na nguo pana, aweza kuficha mikono yake ndani ya nguo yake hiyo, lakini alichokatazwa ni kuvaa vazi maalumu ambayo ni kafaz. Tunafahamiana vizuri? Naam. Na hivi ndivyo wanavyotakiwa kufahamishwa wanawake zetu. Tumeambiwa ukiingia hospitali, ukiingia airport, sijui ukiingia wapi, katika maeneo taasisi hizi imewekwa sheria ya kupandisha niqabu, lakini ndo hujaambiwa kwamba achia uso wazi. Imewekwa sheria, pandisha niqabu, fanya kila kiwezekano mwanamke wa Kiislamu ufiche uso wako. Wakizidi kumbana, maana wakati mwingine wanazidi kubana, hata hivyo hatutaki, hata hivyo hatutaki. Kuna miaskari mengine kisha kuwekwa pale inakuwa inataka sifa, hii inataka kuona tu wake za watu, ushaona ngozi nyeupe fulani hivi, basi ataka kuona ustazi ana mke kama ngoja leo kishaingia hapa, je kumuona mke wake, basi tena wanaanza kusumbua. Basi mwanamke atakiwa angalau afanye means fulani. Haya ndo niqabu ushaambiwa upandishe, ndo utapandisha, hakuna budi. Unataka huduma za hospitali, unataka huduma taasisi mbalimbali za kiserikali, inabidi upandishe, utapandisha, dharura hiyo ya kisheria. Lakini tena ndo ukuambiwa tena uka hivi, ndo mwanamke anaweka kapata uhuru leo. Fanya kila means, funika kwa shungi, funika kitu gani, funika kitu gani, huenda wakati mwingine akakuachia. Basi kabakia kwamba niqabu kapandisha na uso kaufunika. Tena sio kwamba tena ndo niqabu pandisha kajiacha wazi. Sio hivyo. Basi mwanamke akakatazwa kuvaa niqabu na kuvaa gloves, lianna dhalika libasun masnuun, kwa sababu hayo ni mavazi yaliyotengenezwa ala qadri aludhui, kwa kadiri au kwa kiwango cha kiungo kilivyo. Niqab yatengenezwa kwa kiwango cha kufunika uso na gloves zatengenezwa kwa kiwango cha kufunika mikono, na hayo ndiyo hayatakiwi. Wala hajata biha ilaihi, wala hana haja yeye ya kufanya hivyo. Thumma dhakara, kisha akataja Sheikhul Islam annaha, ya kwamba mwanamke tughatti wajhaha, anaweza kuufunika uso wake. Tughatti, ataufunika wajhaha, uso wake, bighairihima, kwa vitu vingine visivyokuwa hivyo. Yani anaweza kafunika uso kwa kitu kingine kama hivyo tulivyotaja kwamba ana shungi hivi, ana hivi, akafunika hivi, asijiachie tu waziwazi. Ani rijali, kutokana na wanaume, asiuweke uso waziwazi. Ila an qala, mpaka alipokuja kusema fi nihayati, mwisho katika kumalizia maelezo yake anasema wa idha tabayyana, na pindi itakapobainika kwa Waislamu, annahu, ya kwamba la budda, hapana budi, min an yakuna, ya kwamba iwe, hapana budi iwe, baina libasi arrijali wan nisai, baina ya mavazi ya wanaume na wanawake, hapana budi iwe farqun, iwepo tofauti, yatamayazu bihi rijalu anin nisai, wakawa wanapambanuka Wanaume kwa mavazi yao hayo na wanawake kwa mavazi yao hayo. Isije ikawa mtu katupa mgongo, we ukajua huyu ni mwanamme, huyu kakupa mgongo kwa mavazi aliyovaa, moja kwa moja yule mwanamme. Ukifika pale kumbe mwanamke. Kwa yale mavazi aliyovaa hujaweza we kumpambanua mwanamme nani mwanamke nani. Hivyo hivyo kijana dume kinavaa kisuruali cha kubana vikalio vyote unaviona, akikupa mgongo mpaka wasema ukhti yule, hebu ngoja nikajaribu bahati yangu, sina mke, uenda kujaribu bahati yako. Akikugeuzia sura, makame makame bwana, kavaa kisuruali wanaita vimodo mwenyewe. Suruali hizi baba wanavaa wanawake ima ndani huko majumbani mwao na waume zao huko, au wanavaa kwa lengo juu ya mabaibui, kwa lengo la kujistiri, kuweka hifadhi, ikitokezea kwa safarini jambo limetokezea, basi asionekane moja kwa moja. Sio hivi kuvaa wewe mwanamme. Basi anasema ikibainika ya kwamba hapana budi iwepo baina ya mavazi ya wanaume na mavazi ya wanawake tofauti ambayo atabainika na kupambanuka mwanamme kutokana na mwanamke, wa an yakuna libasu nisai, na kwamba iwe katika mavazi ya wanawake fihi, ndani yake vazi la mwanamke, min alistitar, lazima vazi liwe na sifa ya kustiri. Lazima mwanamke akivaa nguo isiyo stiri, kwa sababu nyembamba au kwa sababu transparent inaonyesha au kwa sababu fupi haistiri mpaka chini, akivaa vazi lisilokuwa na sifa hiyo, wal ihtijabi, na kumziba mwili mzima, basi inakuwa hilo vazi halipo kisheria. Lazima iwe vazi la mwanamke fihi min alistitar, ndani yake linastiri kabisa, wal ihtijabi, na linamziba mwanamke, ma yahsulu maqsudu dhalik, vazi ambalo itapatikana makusudio ya hicho kinachokusudiwa. Makusudio bwana mwanamke ni kustiriwa. Kwa hivyo vazi atakalolivaa mwanamke lazima libebe sifa ya kustiri. Anasema ikiwa ni hivyo, dhahara, sawa itakuwa inadhihiri sasa aslu hadha albabi, asili ya mlango huu tunaosoma. Mlango tunaosoma wa kudhihirisha mavazi ya mwanamke, itakapotubainikia kwamba kumbe mwanamme vazi lake linatakiwa liwe hivi na mwanamke vazi lake linatakiwa liwe hivi, tukielewa hivyo, hapo sasa dhahara aslu hadha albabi, ndiyo itatudhihirikia sisi asli ya mlango huu. Watabayana, na itabainika anna libasa, ya kwamba mavazi idha kana ghalibuhu, itakapokuwa mara nyingi ya hayo mavazi au desturi ya hayo mavazi lubsa rijali, desturi ni mavazi ya wanaume, nuhiyat anhu almar'atu, vazi hilo amekatazwa nalo mwanamke. Piga full stop, au hapo ndo pakupiga mstari, ndo tunafungia darsa kwa maelezo haya. Itabainika ya kwamba mavazi itakapokuwa desturi hasa inafahamika hili ni vazi la mwanamme, hilo vazi kashakatazwa nalo mwanamke aslan. Ila an qala, mpaka alipokuja kusema fa idha jitamaa, itakapochanganyika fil libasi, katika vazi moja ikakusanyika, qillatu satri, kwanza uchache wa stara, ile vazi halistiri, vazi halistiri. Sio hapo tu, wal mushabaha, lakini pia linafanana la kiume. Maana kuna vazi linaweza likabeba sifa moja tu, hili lafanana na mwanamme lakini linamstiri, au vazi hili halistiri lakini halifanani na mwanamme. Sasa ikiwa vazi moja limekusanyika ndani yake yote mawili, kwanza halistiri, halafu limefanana na vazi la kiume, anasema ikikusanyika hivyo, nuhiya anhu min alwajhaini, itakuwa vazi hilo limekatazwa kwa pande zote mbili. Maanake katazo lake linakuwa ni kubwa zaidi. Kwanza amelaaniwa mwenye kujifananisha na mwanamme na vazi hili linayo, lakini pia ni haramu mwanamke kuvaa vazi lisilomstiri. Kwa hivyo lau angelivaa vazi lenye sifa moja, ingelikuwa uharamu ni upande mmoja, lakini kavaa vazi lenye makatazo yote mawili, uharamu wake umekuwa mkubwa zaidi. Anasema nuhiya anhu min alwajhaini, wallahu a'lam. Intaha. Hapo ndipo yamemalizika maneno yake Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Mwisho hiyo inabaki imemaliza. La mwisho anasema alla yakuna, ni kwamba isiwe, fihi, katika hilo vazi, Alla yakuna fihi, isiwe katika hilo vazi, zinatun, isiwepo mapambo, mapambo ambayo tulfitul andhara, yatageuza mitazamo ya watu, yani wale watu watakapomtazama itafanya wageuke waendelee kumtazama. Inda khurujiha, wakati wa kutoka kwake, minal manzili, katika nyumba. Hili ni sharti la mwisho, alla yakuna fihi zina, isiwe katika vazi lake kuna mapambo, tulfitul andhara, mapambo ambayo yatageuza na kuvuta mitazamo ya watu wamtizame yeye, inda khurujiha, wakati wa kutoka kwake, minal manzili, nyumbani kwake, lialla takuna, ili asije kuwa, minal mutabarrijati bizina, ni katika wale waliotajwa katika Qur'ani, almutabarrijati bizina, wenye kutoka na kudhihirisha mapambo. Almutabarrijat ni wenye kujipamba, kudhihirisha mapambo. Kwa hivyo almutabarrijati bizina ni wale wanawake wenye kujipamba na kudhihirisha mapambo pindi wanapotoka katika nyumba zao, na jambo hilo ni muharramun shar'a, limeharamishwa kisheria. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu. Hiki ni kipengele ambacho kilikuwa kinahusiana masala ya allibas. Tukija insha Allah tutakuja kuondokea katika masala ya hijabu sasa biidhnillah tabaraka wa ta'ala.